Yetu Samia Suluhu Hassan, na haswa katika kipindi hiki ambacho yeye kipekee ameazimisha miaka 62, lakini chama kimeazimisha miaka 45 na taifa tukiwa tumeazimisha miaka 60 ya uhuru wetu. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie leo miaka 45 ni mingi sana, na ni miaka 45 ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia chama kikiendelea kukua na kustawi na kuenea kuanzia ngazi ya mashina, matawi, kata na taifa. Hili sio jambo dogo. Kwa ukanda huu wa Afrika, ukizungumzia vyama vikongwe ambavyo vimebaki madarakani na vitaendelea kuwepo madarakani, CCM inaungana na vyama vingine vikongwe vitatu barani Afrika ambavyo vimeendelea kuwa na mvuto na imani kwa mamilioni ya wananchi wa maeneo hayo wanayoyaongoza. Leo sisi tuna furaha, miaka 45 ya uhuru sio midogo. Ndugu zangu, yako mambo yamefanywa katika ngazi ya taifa, na mambo haya Jumamosi Mheshimiwa Rais atayaongea kwa mapana yake kule mkoani Mara wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya chama chetu. Sisi katika wilaya yetu ya Ikungi tunayo mambo ya kujivunia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Viko vitu ambavyo tumevifanya vinatufanya na sisi tusimame mbele tukiwa tunajiamini. Ndugu zangu wananchi, moja kati ya mambo ambayo sisi serikali tunamshukuru Mungu kwa kipindi chote cha miaka 45 tumeyafanya ni kusimamia usalama wenu, ni kusimamia amani ya nchi. Nataka niwahakikishie kumlinda raia na mali zake, watu waamke asubuhi, waende mashambani, waende makazini, watu warudi majumbani, wapite sehemu wapige moja mbili tatu, warudi nyumbani salama, sio jambo dogo. Vijana wetu wa usalama wako nje muda wote wakiwalinda, na mpaka miaka 45 hii imeisha, tumeshuhudia katika wilaya yetu ya Ikungi hatuna matukio makubwa ya uvamizi wa silaha, hatuna matukio makubwa ya unyang'anyi, hatuna mauaji makubwa ya halaiki, hatuna uhalifu mkubwa namna hiyo. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Nataka niwaambie wazee wangu, mko hapa, nataka Watanzania wanisikie. Uko wakati tuache kufananisha tui la nazi na maziwa. Uko wakati tuache kumfananisha shetani na malaika. Malaika apewe sifa zake na shetani arudishwe kuzimu. Ndio maana nawaambia miaka 45 hii serikali imefanya kazi kubwa. Leo maadui watatu waliosema Mwalimu Nyerere, ujinga, umaskini na magonjwa, yote tumeyapigania. Kwenye ujinga madarasa yamemwagwa, kwenye umaskini miradi ya TASAF imetoa fedha, kwenye maradhi mkigeuka hapo, nani alijua Eglansoni tutapata kituo kikubwa cha afya namna hii? Nani alijua? Lakini sio hapa. Huyu mama amefanya mengi. Ndio wanataka leo wazee muwakumbushe vijana hao wanaozunguka barabarani wasiojua serikali imefanya nini. Nataka niwaambie kwa moyo wa dhati, tarehe 15 mwezi wa pili tutakuja hapa, tutaweka uzinduzi, tutawasha taa, tutaweka wataalamu wa afya, huduma zitatolewa, huduma za kisasa. Tunasogea, tunasogea. Lakini ulizeni madiwani walioko hapa, kuna watu wamekaa hapa zaidi ya miaka 20 hakuna kitu kilifanyika. Lakini leo angalia hao madiwani, muda mchache vitu vilivyofanyika. Zamani hela zilikuwa zinaliwa.
Mafanikio pekee la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipata fedha hizi fedha za shule shikizi ambayo pale Ishingisha tulipata milioni 80, pale Mwale milioni 80, kule Ikungi makao makuu tunasema pochi la mama limefunguka. Napotaja hizi fedha mwe mnasema pochi la mama limefunguka. Pale Kizugu milioni 80, pochi la mama lime. Pale Mnyange milioni 3, pochi la mama lime. Sekondari milioni 40, pochi la mama lime. Maji Glasoni milioni 287, pochi la mama lime.
Kituo cha afya hapo tuliko hapa milioni 250. Pochi la mama lisipofunguka hii hela huipati. Pochi likifunguka fedha tunapata za miradi. Lakini sio hapo tu, Mheshimiwa Mgeni rasmi, bado shule ya msingi pale Gilasoni tupata milioni 53, tunasema pochi la mama lime. Maabara yetu ya sekondari tupata milioni 30, tunasema pochi la mama lime. Maabara pale tumesema, lakini pia furusi milioni 12.5, tunasema pochi la mama lime. Mheshimiwa Mgeni rasmi, hizi fedha nimetaja ni kwa muhtasari tu. Ukijumlisha hizi fedha ni kama bilioni 1 kasoro. Ndani ya kata moja bilioni 1 kasoro sikienda kwenye barabara na maeneo mengine. Kwa kweli hatuna budi ya kusifu sana CCM na kusema Mama Samia oye.
Yako maeneo mengine hatufanyi mikutano kwa sababu tuliweka viongozi wajomba, tuliweka viongozi wadhaifu, tuliweka viongozi ambaye hawana uwezo wa kuconvince watu. Unakuwa kiongozi lakini huna rafiki hata mmoja. Wewe huwezi kuwa kiongozi ukakutanisha makundi ya watu. Wekeni viongozi wenye mshikamano, wenye mvuto, wenye kukubalika kwa watu na wenye uwezo wa kusimamia jambo bila kuyumbishwa na rushwa, bila kuyumbishwa na ushawishi wa kipuuzi. Sisi wilaya Ikungi kama kamati ya siasa ya wilaya yangu tumejipanga. Hilo kwa mwaka huu halitaweza kujitokeza. Tunayo serikali yetu Ikungi imesimama imara tukishirikiana nao. Yako maeneo hamna mshikamano viongozi, mshikamano wetu unapungua. Kuna baadhi ya viongozi wamekuwa nalialia kwa ajili ya wataalamu wetu tulioweka. Kila unavyoamka wewe unataka ulie na mtaalamu. Mtaalamu peke yake hawezi kufanya kazi bila kushirikiana na wananchi. Mtaalamu peke yake hawezi kuisimamia kata au kijiji akiwa peke yake. Mnapunguza mashikamano. Sisi ndani ya wilaya Ikungi, Mheshimiwa Mwanga tuko naye pamoja. Hatukai tulalamike Mwanga hatoshi.
Nipigieni makofi mazito.
Lakini tuna DC wetu Jeli Mulo, hatukai tulalamike Jeli hatoshi. Ukiona mimi nasema Jeli hatoshi na mimi sitoshi, nimeshindwa kumshawishi kumweka sawa kwenye mstari. Kwa hiyo ukimwona diwani analalamika mtendaji hafai, ujue yeye hatoshi, ameshindwa kumweka kwenye njia.
Jumuiya ya vijana waliweza kuhitimisha shughuli yao katika kata ya Tuntu. Tarehe 26 jumuiya ya wazazi waliweza kuhitimisha shughuli zao kiwilaya katika kata ya Mkiwa, na UWT tarehe 28 wamehitimisha sherehe hizi katika kata ya Ikungi. Ndugu zangu, nataka niwaambie mbele ya mgeni rasmi, sherehe hizi leo sisi tumeamua kufanya uzinduzi Chama cha Mapinduzi katika kata ya Igilasoni kiwilaya. Sambamba na hilo, tutafanya tena kilele katika kata ya Mang'onyi tarehe 2 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, maana sitapata tena muda mwingine wa kusema, ngoja nimalize hapa hapa. Mgeni rasmi akishaongea tutakuwa tumemaliza shughuli zetu za sherehe. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, shughuli zetu za leo zimeambatana na uingizaji wa wanachama pamoja na kusajili watu katika mfumo wa elektroniki. Kwa maana sisi kule Zenji nilikotoka tunasema TEHAMA.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.